Fundisha, nilikuwa nahisi homa, yani homa inapanda na kushuka.
Ndio.
Baada ya hapo, wakati wa maombi niliona giza mbele yangu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo nikawa naona ukungu tena, ile giza likawa limepotea, nikawa naona ukungu mbele yangu.
Ndio.
Baada ya hapo sikujua kilichotokea. Nimejikuta niko hapo mbele. Uliposema kila mtu ashike ukuta, mimi nilishika pale mlangoni. Niliposhika pale mlangoni, mwanzo nilisikia kama kuna harufu ya damu pale mlangoni.
Ulisikia kama harufu ya damu.
Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo niliona mlango umeanguka, huo mlango ukawa, yani nikawa juu ya huo mlango. Nikawa nimeulalia. Baada ya hapo ndo maombi yakameisha. Kwa hiyo sasa hivi niko vizuri, ila miguu bado ina ganzi.
Kanyaga mara tatu chini, fanya hivi. Tuanze mimi na wewe, 1, 2, 3. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Fanya hivi. Miguu yako bado ina ganzi? Bado ina ganzi?
Hapana.
Kanyaga chini ya kwako. Bado ina ganzi?
Hapana, haina.
Mpigie Yesu makofi. Amesikia harufu ya damu ni ishara ya kafara. Amen. Mwingine?
Apostle dada anasema hapa wakati maombi yameanza, alikuwa uliposema tutikise madhabahu, aliona ukoo upande wa kwao, ardhi ya kwao na upande wa bibi yake ni majirani, lakini wakati tunatikisa madhabahu anasema yeye aliona kijiji cha kwao na kijiji cha bibi yake vinatikisika, ardhi ya upande wa kwao na ardhi ya upande wa bibi yake inatikisika.
Ndio. Shuhuda mzuri sana. Mpe mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ila niwaombe msitaje majina. Nimeona binti pale alikuwa anataja majina. Anasema msitaje majina. Oya.
Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, wakati wa muda ule anasema tutikise.
Ndio.
Upande wa, nikawa mimi natikisa upande wa kwa baba na kwa mama. Sasa vile ninavyotikisa ikatokea kitu kama kimbunga, yani kinazunguka hivi pande zote mbili.
Wow.
Sasa baadaye nikapewa nguvu za ajabu, yani mikono yangu hii ilikuwa kama chuma. Sasa nikapigana, yani nikawa napigana na kile kimbunga kile. Nikapigana, baadaye kikapotea, afu nikadondoka chini.
Kadondoka chini.
Zile nguvu mkononi zimepotea.
Na zile nguvu za chuma ukaona zimepotea. Oh, Mungu anakupenda. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Ushuhuda mzuri sana jamani. Amen.
Amen.
Madhabahu ardhi ya kwao inatikisika. Ndio inayoshikilia maisha. Ndio.
Dada anasema wakati maombi yameanza aliona picha ya kama siku ambayo alienda ukweni.
Mama mwenyewe sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi ambacho naona nilicholetwa hapo mbele nilikuwa nimeanguka. Nikaa nimeona ile siku ya kwanza nilipoingia ukweni, siku ambayo
Siku ya kwanza ulipoingia ukweni, ndio.
Yaani nikanaiona kama naangalia movie, lakini mume wangu simuoni vizuri, naona kama kivuli cheusi. Ndio ilikuwa hivyo mpaka nikaingia nyumba, yaani haikuendelea ikaishia hivyo ndio, lakini nikamuona, namuona tu kivuli cheusi.
Shughulikia madhabahu upande wa mume wako, sawa?
Amina.
Upande nani?
Wa mume wangu.
Yaani ukipiga ombi kila siku gusa hiyo madhabahu. Kuna kitu Mungu ataweza kufanya.
Amina.
Alafu nikukumbushe, ndio mtoto wako anaweka wakfu leo. Wow, basi nitamwandaa. Pigia Yesu makofi.
Naitwa Beatrice
Umetoka wapi?
Chamazi.
Karibu.
Wakati maombi yameanza, nilikuwa nahisi tumbo linauma upande wa kushoto.
Ulikuwa unahisi tumbo linauma upande wa kushoto.
Alafu nikawa nahisi kama nahisi kutapika.
Unahisi kama kutapika.
Kitu kinapanda, nahisi natamani kukitoa lakini hakitoki. Na alafu sijajua kinachoendelea.
Baada ya hapo hujajua kinachoendelea. Kwa hiyo ulitapika?
Sasa hivi nashukuru Mungu nimepona.
Umepona au bado kipo?
Maumivu yameisha sasa hivi.
Wewe si ni wewe ulikuwekea beseni hapo?
Ndio.
Ulipokuwa unatapika uliona nini?
Yaani nilikuwa nahisi tu kitu kichungu, yaani mate, yaani ladha chungu chungu.
Ndio unahisi. Baada ya kutoa ile mate, matapishi unatoa hapa, umejisikiaje mwili wako?
Sasa hivi najisikia vizuri, sihisi chochote.
Uhisi chochote. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Mungu anakupenda, endelea kupenda.